Pindua Pindua, kifurushi kinachokupa uhuru wa kutumia MB dakika kivyovyote.
Nasema mpira tukiufundi hatukuwa vibaya sana. Mistake moja iliyotokea ndio imetukosti goli, lakini sehemu nyingi plan tuliowapa wachezaji wetu wajaribu kujipanga vizuri, asilimia karibu 80 walifanya yale ambayo tulitakiwa kufanya. Mimi nasema Simba midfield yao ukimzuia Mkude tu asifanye kitu, watu wengine ni bure tu. Sasa Yaya alikuwa anacheza kama namba 10, lakini alikuwa anarudi katikati kuja kusapoti midfield pale. Ndio ulikuwa unaona pamoja wamecheza wawili midfield, lakini Yaya alikuwa anaongezeka, kukuwa na matatizo sana. Na hilo swali limeenda vizuri kabisa. Simba hawakudominate sana kama kuja kwetu, walikuwa wanacheza kwao kwa sababu tulikuwa tunaacha wacheze. Wakisogea kwetu tunanyang'anya, tunasogea. Sio kwamba walikuwa wanacheza wanajaribu kupenetrate kuja huku, walikuwa wanacheza katika sehemu ya kati kuja kwao. Kwa hiyo kwa sababu sisi tulikuwa tumesimama kati hapa tunaangalia, kwa sababu tunajua hawezi kucheza mpira dakika 90 Simba. Watacheza dakika zao 60, 45, 60 basi. Dakika ya pili ukiongeza nguvu unajaribu kuna nini. Mimi nasema unapotrain watu unajaribu kuwa point wale watu muhimu ambao ni mwiba kwa mpinzani. Lakini ile mistake ilitokea ilianzia pembeni kwamba ilivuruga hapa katikati, kwa sababu kuna mtu hakufanya kazi yake vizuri kule pembeni, sababu ile cross imekuja hizi cross na yule mtu ametokea kufanya. Lakini ukiacha ule mpira wafunga, lakini hakuleta madhara mengine makubwa, kwa sababu tayari watu kwa tumeshampoint yule na tumeshapanga mkakati kwa ajili ya kumdhibiti, lakini kosa moja lilotokea ndio hilo umelitumia limetukarimu.
Tafadhali endelea kulike, kushare na kucomment katika video zetu, bila kusahau kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni Shutikali TV, ili usipitwe na taarifa motomoto za kimichezo.